Kongamano la tatu la kumuenzi Maalim Seif Sharif Hamad limeanza leo visiwani Zanzibar katika hoteli ya Golden Tulip, ambapo washiriki wapatao 180 kutoka nchi mbalimbali wanahudhuria. Kongamano hilo linaongozwa na kauli mbiu inayosema siasa, uongozi na utawala, tunakosea wapi na tujisahihishe vipi? Katika mkutano huo wa leo, mwongozaji ama MC wa tukio hilo ameanza kwa kumkaribisha kaimu mkurugenzi wa taasisi ya Maalim Seif Foundation Ismail Jussa ili atoe salamu na kuwakaribisha wageni. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Hebu wasikilize, msikilize kwanza mwongozaji Mohamed Ghassani.
Natambueni kuwepo kwenu. Karibuni kwenye shughuli yetu hii. Nianze kwa kusema kwamba ni nukuu labda yaliyoandikwa pale ndio ambayo tuleta hapa. Tunamnukuu kiongozi wetu ambaye tunamwenzi hapa, Maalim Seif Sharif Hamad rahimahullah, akisema kwamba kiungo muhimu cha demokrasia ni kwamba serikali iliyopo madarakani inawatendea watu wote kwa usawa na kwamba sheria za nchi zinatumika kwa ajili ya watu wote bila ya ubaguzi. Na mwanasiasa mwingine mashuhuri wa Ujerumani Friedrich Naumann anasema kwamba utawala wa demokrasia unanawirika kwenye midahalo ya wazi, mchanganyiko wa maoni na uwezo wa kusaka mambo ya kuwaunganisha watu bila shaka, badala ya ambayo yanawatenganisha. Na huu ndio uhalali, ndio kumbukumbu ya kiongozi wetu kipenzi rahimahullahu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye hapa tumekusanyika kumwenzi katika mkutano huu wa tatu. Bila ya kuongeza maneno mengi, tuanze shughuli yetu moja kwa moja, na naomba kama ratiba inavyosema, kidogo nimkaribishe Ismail Jussa ambaye ni mwenyekiti, kaimu mwenyekiti mtendaji, afisa mkuu mtendaji wa wakfu huu wa Maalim Seif Foundation kwa ajili ya kutukaribisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa mgeni wetu maalum ambaye amekuja kutuongezea haiba ya shughuli yetu, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, mgeni wetu na pia kiongozi mashuhuri, rafiki yetu wa siku nyingi, kiongozi wa chama cha Build One South Africa, Honorable Mmusi Maimane, mama yetu mpendwa Mama Awena Sinan Masud, wajumbe wenzangu wa bodi iliyoasisi taasisi hii ya Maalim Seif Foundation, yuko hapa Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui ambaye pia ni waziri wa afya wa Zanzibar, na yuko vile vile ndugu yangu Deus Valentine Rweyemamu, waheshimiwa mawaziri wengine, viongozi wa vyama vya siasa, wawakilishi wa ofisi za kibalozi, viongozi wa kidini, viongozi wa asasi za kiraia, wanasiasa wazoefu na wakongwe, wasomi wetu mashuhuri, wawakilishi wa vyombo vya habari na waalikwa wote kwa jumla, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ametuamsha tukiwa hai na wazima na tukaweza kukutana hapa kuendeleza kitu ambacho kwa sasa kimekuwa ni tukio la kila mwaka, kwa maana ya mkutano wa kumkumbuka na kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad, maisha yake na mafunzo ambayo ametuachia. Katika ufunguzi au maelezo haya ya makaribisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, Naomba kwanza nikushukuru wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii. Asante sana. Lakini vile vile tumshukuru makamu wa pili wa rais ambaye naye ametupa heshima kubwa sana ya kupokea mwaliko wetu. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru sana mgeni wetu Mheshimiwa Mmusi Maimane. I would like to thank you so much on behalf of Maalim Seif Foundation for taking the trouble to travel all the way from Johannesburg late at night and arrived here this morning, and you are already very fresh for the conference. So thank you very much. Lakini vile vile tunawashukuru nyote ambao tumewapa mialiko yetu na mkatupa heshima kwa mara nyingine tena kuja kujumuika na sisi. Katika makaribisho haya naomba niseme kwamba shughuli hizi zisingekuwa na mafanikio bila ya kushiriki kwenu. Kwa hivyo tunathamini sana wote ambao tunawapa mialiko, na wengi miongoni mwenu ambao mnajijua mna majukumu makubwa sana, lakini mmeshiriki. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru wale ambao wanafanikisha shughuli hizi kuwa. Na nitaje hasa mikutano hii, kuna taasisi moja ya kwanza ni taasisi ya Friedrich Naumann Foundation. Naomba tuwapongeze sana. Na yuko hapa mkurugenzi au meneja wa miradi, project manager wa Afrika Mashariki, Stefan Scott, lakini pia yuko dada yetu Veni Swai hapa ambaye anaongoza ofisi ya Friedrich Naumann Foundation kwa upande wa Tanzania. Tunawashukuru sana. Lakini mwingine ambaye hatuna hata neno la kutamka kuelezea hisia na shukrani zetu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tangu mkutano wa mwanzo ambao mnakumbuka alikuja akauzindua yeye na akaizindua taasisi hii, na mkutano wa mwaka jana na wa mwaka huu, amekuwa sio tu akitoa baraka zake, lakini amekuwa akitoa mchango kuwezesha kufanyika mkutano huu. Mnakumbuka tulipofungua alituambia kwamba taasisi hii nyinyi mmeianzisha tu, lakini si yenu, ni yetu sote, kwa sababu Maalim alikuwa wetu sote na ameyaishi maneno yake hayo. Kwa hivyo tunaomba nichukue jukwaa hili na fursa hii kumshukuru, naamini salamu zitamfika, na tunamuomba aendelee kuwa na sisi kuhakikisha kwamba shughuli zetu zinafanikiwa. Lakini vile vile kuna mmoja, yeye sitomtaja jina kwa sababu huwa ananiambia hataki kutajwa jina, lakini nimesema kwamba kuna taasisi moja na watu wawili wanaofanikisha. Huyu mmoja yeye hata tulipomshauri kwamba tuandike katika mabango yetu, akasema Maalim Seif ni mkubwa mno kuweza kuandikwa kwamba tunamdhamini pale, kwa hivyo amekataa kabisa. Lakini naomba, najua atafuata salamu hizi na yeye kupitia jukwaa hili tumshukuru, na naomba hata kama hamumtambui, mimi namtambua, mumpigie makofi, tunamshukuru sana. Na niliwashukuru kwa pamoja, lakini mtu mmoja ambaye nataka kwa niaba ya taasisi yetu na wenzangu wote hapa tumshukuru sana ni mgeni wetu ambaye kwa mwaka wa pili sasa tumekuwa naye, Mama Yoran Molum. Mwenyewe anasema huwa namuita mama kwa heshima, ndio mila zetu. Mama Yoran Molum alikuwa balozi wa Norway Tanzania, na wengi pengine walikuwa hawajui, tulikuwa tukilisema, tutaendelea kurejea hili kwamba wakati tunafanya mazungumzo ya mwafaka, kama kuna mtu alitoa mchango mkubwa nyuma ya pazia kutusukuma na kututia moyo pande zote mbili, na alikaa katikati, alikuwa ni Mama Yoran Molum. Na ndio maana anatufahamu sote tulikuwa katika process ile, kwa sababu alishiriki pakubwa sana. Mimi na Maalim ilikuwa ni wageni wa kila mara nyumbani kwake, kimya kimya, na wakati huo anakwenda kwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, anakwenda kwa Mheshimiwa Dr. Karume, anakwenda kwa Rostam, anakwenda kwa January Makamba na wengi ambao nyuma ya pazia walikuwa wakitoa msukumo wa kufanikisha mwafaka. Tunakushukuru sana Mama Yoran kwa kuweko hapa. Kwa hivyo sikupangwa kuhutubia, nilipangwa kuja kukaribisha. Nadhani mtakubali kwamba kwa wengine wote niliowataja hapa mnawakilisha makundi mbalimbali, tunawakaribisha sana. Asanteni sana, na naomba MC uendelee na shughuli yako. Shukran sana, asanteni sana.